Pasina shaka natumai ni mzima wa afya kabisa popote pale ulipo mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu sana, hii ni Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha Jahara sehemu ya kwanza. Hapa tukiwa tunajadili mambo kadha wa kadha. Mimi ni Asha Athumani na siku ya leo tunakwenda kuangazia changamoto ya afya ya uzazi kwa wanawake na tukilenga kuhusiana na yale magonjwa ambayo sio ambukizi. Kwa siku ya leo tutakwenda kujadili hapo, na kama una chochote basi unaweza ukatufuatilia kupitia YouTube pamoja na Instagram. Na hapa studio nimemwalika Mohamed Masaga, karibu sana katika studio zetu za Mlimani TV.
Asante sana.
Mohamed anatokea Health Promotion Tanzania. Yeye ni daktari professional kabisa, na kwa siku ya leo tunakwenda kujadili kuhusiana na changamoto za afya ya uzazi kwa wanawake. Tutakwenda kufahamu nini hasa ambazo zinawakumba wanawake katika masuala ya uzazi. Karibu sana, na moja kwa moja tukienda kwenye mada yetu ambayo tunayoijadili kuhusiana na changamoto ya afya ya uzazi kwa wanawake. Tunapozungumzia magonjwa yasiyo ambukizi, hasa hapa tunalenga nini na tunamaanisha nini?
Okay, nashukuru sana. Magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa ambayo hayawezi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Yaani hauwezi wewe kama unaumwa kumwambukiza mtu mwingine, haiwezekani. Ni magonjwa ambayo yanatokea kwenye mwili wako wewe mwenyewe, na magonjwa haya ni mengi, ikiwa ni pamoja na kisukari, pamoja na presha ama shinikizo la juu la damu, magonjwa ya figo, magonjwa ya kansa, lakini pia na magonjwa kama ulivyosema, changamoto za afya ya uzazi kote kwa wanawake na wanaume.
Na hasa sasa tukirudi kwa wanawake, tulikuwa tunaangazia mambo ya uzazi. Unadhani hasa wanawake wanakumbwa na changamoto gani hasa hasa katika masuala ya uzazi?
Wanawake wanakumbwa na changamoto nyingi sana kwenye mfumo wa uzazi. Changamoto hizi zinasababisha athari mbalimbali, na changamoto kubwa ya kwanza ni shida ya mzunguko wa hedhi. Hiyo ndo changamoto kubwa ya kwanza. Kuna ambao wanapata maumivu makali sana wakati wa hedhi, kitaalamu tunaita dysmenorrhea. Ni maumivu, usizungumzie yale maumivu ya kawaida unaweza ukanywa dawa ukapona, hapana. Ni maumivu ambayo kama wewe ni mwanafunzi basi hautaenda shule, lakini pia kama wewe ni mfanyakazi hautaenda kazini.
Kazini.
Yes. Na tafiti zinaonyesha zaidi ya 70% ya wasichana na wanawake wanapata changamoto hii, na tafiti nyingine inaonyesha kwamba inaongoza kwa utoro wa wasichana mashuleni, lakini pia vyuoni. Kwa hiyo shida hii inasababishwa na mambo mengi, lakini kikubwa ni mvurugiko wa homoni. Mvurugiko wa homoni ndio chanzo kikubwa cha maumivu makali wakati wa hedhi. Lakini kuna wale ambao wanapata mvurugiko wa siku za hedhi. Shirika la Afya la Dunia linasema kwa yule ambaye anapata chini ya mizunguko 8 kwa mwaka ama mzunguko wake zile siku ni zaidi ya siku 35, maanake huyu ana changamoto, si ndio? Ugonjwa unaitwa oligomenorrhea. Lakini pia kuna wale ambao wanapata heavy menstrual bleeding, yani anapata hedhi kubwa kupita kiasi. Na unaweza ukajiuliza ni maanake nini? Maanake kama wewe unabadilisha padi yako ndani ya masaa 2, kila baada ya masaa 2 unabadilisha padi, maanake wewe una shida ya heavy menstrual bleeding. Lakini pia kama siku zako zinazidi 7, yani umeingia kwenye hedhi siku 7 kuendelea, maanake pia una changamoto hiyo. Lakini hizo ni baadhi. Kuna changamoto zingine za ugumba. Haya yote niliyoyataja yanachangia kwenye ugumba. Kwa hiyo kama una changamoto ya homoni, maanake hautapata mzunguko unaoeleweka, maanake hautapata mtoto. Ndio.
Na hapo tunapozungumzia kwenye changamoto ya mvurugiko wa homoni, vipi maisha yanaweza kasaidia, msongo wa mawazo unaweza kusababisha pia hili swala?
Yes, mvurugiko wa hormone, lifestyle au mwenendo wa maisha, vyakula tunavyokula, lakini kuna uvutaji wa sigara, kuna matumizi ya pombe, kuna uzito uliopitiliza, vinasaidia sana, vinachangia sana kwenye mvurugiko wa homoni. Lakini pia kuna mwingine amezaliwa hivyo. Hii inakutana mara chache sana, kwa sababu kwa mwanamke kuna homoni kubwa mbili. Homoni ya kwanza kitaalamu inaitwa estrogen, homoni ya pili inaitwa progesterone. Sasa hizi zikizalishwa kidogo, moja au zote, au zikizalishwa nyingi kupita kiasi, huyu tunasema ana hormonal imbalance. Yeah.
Pengine sasa kutokana na hilo tatizo, athari gani ambazo mwanamke huyu anaweza akazipata?
Okay, athari kubwa ya kwanza, lazima mzunguko wake wa hedhi utakuwa na changamoto. Changamoto ambazo nimeshazitaja, ana maumivu makali, anapata hedhi kubwa kupita kiasi au hapati kabisa, lakini pia inaweza ikampelekea ugumba. Hiyo ni changamoto nyingine. Lakini pia kuna ambao wanapata changamoto za kisaikolojia, mabadiliko ya kihisia tunasema. Kuna mwingine anaweza akapata depression au sonona, kuna mwingine anaweza akapata ugonjwa wa wasiwasi ama anxiety, lakini kuna mwingine anaweza akawa na bipolar, yani anapata mara ana furaha mara ana huzuni. Yes, hizo ni baadhi ya athari.
Na tukija sasa katika uhalisia wa hizi jamii zetu, mnadhani kuna elimu ya kutosha kuhusiana na haya masuala?
Changamoto kubwa iliyopo, elimu ipo, lakini hizi changamoto zote hazijapewa mwanga wa kuongelewa kiurahisi kwa sababu zimewekewa unyeti. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wasichana na wanawake wanapata shida hizi, lakini hawana wa kumwambia, kwa sababu hawawezi kama ni binti chini ya miaka 18 hawezi akaenda kumwambia baba yake ama mama yake kwa wengine. Lakini pia kwa wanawake inakuwa ni ngumu kuliongelea hili swala. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna changamoto ya upatikanaji wa taarifa sahihi, si ndio? Kuna misconceptions, kila mtu anakuwa anawaza la kwake. Kuna wale wanaosema hii ni mchango, kama umewahi kusikia, kunywa mitishamba fulani utapona. Hilo la pili. La tatu, gharama za kuonana na daktari kuzungumzia hizi changamoto ni kubwa, kwa sababu mara nyingi ukienda hospitali una shida hizi utaambiwa subiri uonane na daktari bingwa wa wanawake, na gharama ni kubwa. Kwa hiyo wengi unakuta sio tu hawana elimu ya kutosha, lakini pia kupata taarifa ni ngumu na kupata msaada pia ni ngumu.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, ni Mohamed Masaka kutoka Health Promotion Tanzania ambaye yeye ni daktari, na kwa siku ya leo tunajadili kuhusiana na changamoto za afya ya uzazi kwa wanawake, na tunafahamu pia changamoto ya afya ya uzazi kwa wanawake ni sehemu tu ya magonjwa ambayo yasiyoambukiza. Natumai pia kama una comment basi unaweza ukaweka hapo kwenye akaunti yetu ya YouTube kupitia Mlimani TV UDSM. Na tukiwa tunaendelea na mahojiano hapa, endelea kuwa nasi. Mimi ni Asha Athumani. Na sasa tunataka tufahamu pengine sasa kwa upande wenu nyie Health Promotion Tanzania ni kwa namna gani mnafanya kuwasaidia wanawake ambao wanaokumbana na hizi changamoto?
Yes, sisi kama Health Promotion Tanzania, cha kwanza ni kuwapatia taarifa sahihi. Tunawapatia taarifa sahihi kupitia huwa tuna activities zetu, tunasema Health Promotion activities. Tunajaribu kuwafikia vijana machuoni, tunajaribu kufikia vijana na wanawake katika jamii na kuwaelezea kuhusu changamoto hizi. Lakini pia sisi tunatoa huduma ya ushauri bure. Kuonana na daktari, utaonana na daktari bure bila gharama yoyote. Lakini pia unaweza ukanipigia simu pia bure, kwa sababu nimesema changamoto kubwa ni upatikanaji wa taarifa, si ndio, na gharama za kuonana na mtaalamu wa afya.
Wa taarifa, ndio.
Sasa ukipiga simu mimi nitakupokelea na tutaongea kabisa bure, free of charge.
Ama ukiweza unaweza ukaja ofisini Kigamboni, Kisota, pia nitakuona bila gharama yoyote. Yeah.
Tunapozungumzia sasa changamoto hii kwa wanawake, vipi kuna namna yoyote ambayo mwanaume anaweza akasababisha kwa mwanamke kupata changamoto hizi?
Yes, inawezekana kabisa. Kwa mfano kwenye changamoto ya utasa au infertility kwa mwanamke, moja ya sababu zinazosababisha utasa ni magonjwa ya zinaa ama sexual transmitted infections. Sasa manake magonjwa ya zinaa huwezi ukapata tu wewe mwenyewe, umeambukizwa, si ndio? Kwa ukipata sexual transmitted infection ikawa chronic, manake haijatibiwa kwa muda mrefu, hii inaweza ikasababisha kuziba kwa mirija ya kwenye mfumo wa uzazi kwa mwanamke na mwisho wa siku akashindwa kupata mtoto. Yes.
Na tukiwa tunaendelea kupata mambo mengi ya kutoka kwa Mohamed Masaka ambaye yeye ni daktari kwa siku ya leo kupitia hapa Mlimani TV Jahara sehemu ya kwanza. Na sasa tuangazie kwa upande wa matibabu, pengine huduma zipoje?
Yes, suluhisho, kuna matibabu ya aina mbili. Kuna matibabu ya hospitalini na kuna matibabu ya asilia natural, si ndio? Kwa hiyo wewe ambaye labda una matatizo ya mzunguko wa hedhi au una maumivu wakati wa hedhi au shida hizo nilizozitaja, unaweza ukaenda hospitali ukamwona daktari akakuandikia vipimo, kama ni kupiga picha ama ultrasound au ni kupima damu kuangalia shida ya homoni, inawezekana kabisa, na anakupatia dawa. Hiyo ni suluhisho la kwanza. Lakini suluhisho la pili nilosema la asilia ni la kutumia virutubisho vya asili. Tunafahamu sio kwamba dawa za hospitali hazifanyi kazi, zinafanya kazi kabisa, lakini mara nyingine zinakuwa zina maudhi au athari, si ndio? Lakini pia dawa za hospitali kwa mfano kwenye shida ya homoni, zile dawa zinakuongezea homoni iliyotengenezwa kiwandani, si ndio? Maana yake muda dawa ikiisha homoni na yenyewe inashuka. Lakini huku kwenye upande wa pili wa virutubisho vya asili vinakusaidia mwili wako wewe mwenyewe uzalishe homoni. Kwa maana hiyo ukitumia kama lifestyle inakusaidia kushusha homoni na kuondoa changamoto hizo zote. Yes.
Na kwa uzoefu wako sasa, mnapokea watu wengi wenye changamoto kama hizi. Je, unadhani hizi njia wamekuwa wakizitumia hata kutumia hivyo virutubisho?
Hapana, wengi wanaenda hospitali na mara nyingi unakuta anatumia dawa miezi mitatu, anaacha, akiacha tatizo linarudi, anarudi tena hivyo hivyo. Tunapambana kubadilisha mtazamo wa watu kutoka kutumia kutegemea sana dawa za hospitali, lakini kutumia virutubisho ambavyo sio kuwasaidia kutibu tu, vitawasaidia kujilinda kutokana na changamoto hizo. Yeah.
Pengine sasa hapa virutubisho tunavyovizungumzia hivi, mwanamke labda akiwa kwenye mazingira ya nyumbani, je, anaweza akatengeneza mwenyewe akaenda sokoni akanunua kitu fulani na kitu fulani? Hapa ikoje?
Okay. Virutubisho hivi viko vingi lakini vya asilia mara nyingi vinatengenezwa. Natamani kutoa mfano wa mwani. Kuna mmea bahari unaitwa mwani. Hii mimea inapatikana kwenye kingo za bahari na imekuwa ikitumika kwa zaidi ya miaka 1000 katika nchi za Western. Wamekuwa wakitumia kama tiba yao, wamekuwa wakitumia kuzuia magonjwa. Sasa huu mwani una virutubisho 92 kati ya 102 ambavyo mwili wa mwanadamu unahitaji kufanya kazi kwa kila siku. Yaani mimi kwa siku ya leo kusema mwili wangu unafanya kazi kwa 100% unahitaji virutubisho 102. Sasa kwa vyakula vyetu vya kawaida, matumizi ya vyakula vyenye mafuta kama chips na kadhalika, huwezi kupata hivyo virutubisho. Sasa Huu mwani ama sisi Health Promotion tunayo nyingine inaitwa mwani ulioboreshwa. Unasaidia wewe kila siku kupata virutubisho vyako ambavyo unahitaji ili kutibu magonjwa ama kuzuia magonjwa. Yeah.
Na sasa hapo kwenye upande wa vyakula sasa, pengine labda kuna namna yoyote ambayo unaweza kuwashauri hao wanawake waepuke labda kutumia vyakula vya aina fulani?
Yes, matumizi ya vyakula vyenye mafuta sio mazuri, si ndio? Kwa mfano chips nilivyosema. Matumizi ya vyakula vyenye wanga nyingi pia sio mazuri, lakini kwa maisha yetu ya kawaida ya kila siku ni ngumu sana kuepuka. Kwa hiyo ukiona kabisa wewe ni unakula vyakula vya mafuta ama haufanyi mazoezi, kwa wanafunzi manake anakaa darasani muda mrefu, muda wa kufanya mazoezi anakuwa hana. Ndio maana tunajaribu kuwabadilisha mindset kwamba watumie virutubisho sawa. Tunajua mwenendo wako wa maisha ni ngumu kucope na maisha yanavyotakiwa ili uwe na afya njema, lakini at least upate kutumia virutubisho, na virutubisho viko vingi. Unaweza ukatumia matunda, unaweza ukatumia mboga mboga, utavipata pale, lakini ukishindwa kabisa unaweza ukapata kama hii nilosema mwani. Yeah.
Na kwa kumalizia tu, kuna kitu nataka nifahamu. Sasa hivi kumekuwa kuna changamoto la ugumba, watu wanachelewa, wanawake, baadhi ya wanawake wanachelewa kupata watoto. Mimi nataka nifahamu tu, mwanamke anapochelewa kupata mtoto, je, inaweza ikamsababishia kupata changamoto hizi? Labda amefika umri wa miaka 35 hajapata.
Yes, kuchelewa kupata mtoto kwa maana nyingine utasa, si ndio? Au infertility. Infertility iko za aina mbili. Kuna primary infertility na kuna secondary infertility. Ile primary maana yake huyu hajawahi kabisa kupata mtoto na ameshindwa kupata mtoto kwa ndani zaidi ya miezi 12 za kujaribu. Lakini huyu mwingine ambaye amewahi kupata mtoto nyuma, sasa hivi anajaribu kwa zaidi ya miezi 12 inashindikana. Sasa sababu kubwa ya kwanza huwa ni hiyo changamoto ya hormone, lakini sababu ya pili ni kukoma kwa hedhi. Ndio hiyo umezungumzia kwa wanawake ambao wana miaka kuanzia 40 mpaka 45 na kuendelea, wanakumbana na shida za kukoma kwa hedhi. Kukoma kwa hedhi maana yake zile homoni mbili nilizozitaja, estrogen na progesterone, mwanamke akifikisha miaka 45 zinashuka kwa kasi. Sasa zikishuka kwa kasi maana yake lazima atakumbana na shida nyingi. Yes.
Basi sawa, pengine labda kwa kumalizia, una neno gani la mwisho kwa huyu mtazamaji ambaye anatutazama kupitia Mlimani TV?
Cha kwanza naomba tu niwaambie kwa wewe ambaye una hii changamoto, jua kabisa hauko peke yako. Ni wengi sana wana changamoto kama hizi na wamepona. Lakini pia usione aibu kutafuta matibabu au suluhisho. Unaweza ukaja ofisini kwangu ukaniona. Sisi tunapatikana Kigamboni Kisota, lakini pia unaweza ukanipigia simu bure 08 00 78 10 11, 0800 78 10 11, na nitakuelezea bure kabisa.
Basi mimi nikushukuru sana Mohamed. Asante sana na nikutakie mfungo mwema.
Asante sana na kwako pia.
Naam, mpenzi mtazamaji, na kwa kufikia hapo tunafikia mwisho wa kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi kwenye Jahara kipengele cha kwanza, ambapo tulikuwa tunazungumzia changamoto za afya ya uzazi kwa wanawake. Mimi ni Asha Athumani, endelea kusalia nasi. Asante, nikutakie asubuhi njema.